Bwana Nay, pole sana na msiba.
Chapeau mwanangu.
Na tuambie, imekuwa ni wiki mbili za masikitiko sana, majonzi makubwa sana kwenye tasnia ya burudani Tanzania. Unadhani kifanyike kwa wanahabari ambao tayari wameshatikisika kifikra?
Ni kuombea tu, ni kuombea Mwenyezi Mungu awape nguvu. Wana Clouds FM, wana familia Clouds FM, wana habari wote, watu wa entertainment wote, misiba yote iliyoongozana inatuhusu.
Ndio.
Ni kuomba tu Mwenyezi Mungu aendelee kutupa nguvu na kujua kwamba hii ni mipango yake. Analipanga Mwenyezi Mungu haliwezi kupanguka.
Kabisa.
Ni msiba mkubwa, ni misiba miwili mikubwa ambayo imefuatana. Inafanya mtu mpaka unakuwa shock. Unajua, but kuna wakati unakubali kwamba ndio mipango ya Mungu, huwezi kupangua.
Ukaribu wako na Ephraim Kibonde ulikuwa na upana upi labda?
Mimi na marehemu Ephraim Kibonde tulikuwa tunaitana uncle. Mara nyingi sana akinikuta sehemu au siku nimemcheki hata kwenye simu ataniita uncle, na tulikuwa tunaongea Kinyakyusa kwa sababu mimi mamangu Mnyakyusa na marehemu pia ni Mnyakyusa, so nilikuwa namuita uncle uncle. Kufuatana naye ametokea Mbeya, mamangu pia ametokea Mbeya, so alikuwa mtu poa sana. Alikuwa ni brother yetu, ni mkubwa kwetu, sometimes naweza kusema kama father. Lakini mimi nilikuwa namuita uncle, but alikuwa anaongea na kila mtu, mcheshi yani yeye akiwakuta vijana basi naye anakuwa kijana, watu wazima wenzake, yani nilikuwa namuona hivyo. Alikuwa ni mtu ambaye anajua vingi, pia mkikutana hawezi kuacha kukupa mawili matatu. Ni pigo kubwa, ni pigo kubwa, lakini niseme tu Mwenyezi Mungu atupe nguvu, ndio mipango ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana sina la kuongea.
Najua una la kuongea, lakini neno la mwisho kwa wanafamilia wa Clouds Media Group na wanahabari wote Tanzania.
Mimi niseme tu kazi ya Mungu haina makosa. Brother yetu, kaka yetu, ndugu yetu ametangulia mbele ya haki. Wote safari yetu ni moja. Tukaze moyo, kama leo tunaenda kumpumzisha kwenye makazi yake ya milele. Mwenyezi Mungu atutie nguvu, aitie nguvu familia yake, watoto wake, wana Clouds FM, familia ya Clouds FM, wanahabari wote, wasanii wote ambao walikuwa na ukaribu naye na tayari tumeona ni kiasi gani tumeguswa na kufika msibani na kujua tunampumzishaje kaka yetu.
Ndio.
Yeah.
Mipango yako kuelekea mwaka 2019 ni ipi kwa sasa?
Sipendagi kuzungumza mipango yangu, ila napendaga kuwaonyesha watu au kufanya kile ambacho nilishapanga kukifanya na ndio kinaenda. Huu mwaka tumeanza vizuri sana, hakuna anayekataa, hakuna anayepinga. Mimi ni namba moja for this time. Hakuna ngoma inayofanya vizuri zaidi ya Mbele kwa Mbele. Zipo ambazo wanatumia nguvu kubwa sana, but Mbele kwa Mbele imekuwa ngoma ya wananchi, inafanya poa, imekuwa namba moja everywhere, kwenye top 10, mtaani, kwenye bodaboda, kwenye vibanda, kwenye simu za watu, ndio wimbo namba moja. Na hao ndio ninaowaimbia. So tumeanza vizuri. Watu wategemee makubwa zaidi, makubwa zaidi. Mwaka huu nadhani sitokuwa peke yangu. Ile timu yangu ambayo ilikuwa chimbo kwa ajili ya mashambulizi, kwa ajili ya kusema Free Nation sasa tunakuja, hutakiwi kumzungumzia naye tu, sasa tuna Free Nation, tufanya mashambulizi. Tunaanza soon as possible.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako?
Naambia tu kama washai kuenjoy mziki wangu miaka yote hiyo mitano sita ambayo nilikuwa kwenye top, 2019 wataenjoy kuliko mwaka wowote, kuliko mwaka wowote wa mziki wangu. Tumeanza na Mbele kwa Mbele, niwaambie tu wanaiona kubwa, imeshika, inaendelea kuwa kubwa, but hilo ni trailer tu.
Na surprise yote mbona unaweza kuambia? Soon.
Soon. Hivi kuna watu wanataka nioe?
Labda kuna watu wanataka kuoa, labda wape surprise yote.
Kuoa? Tamuoa nani mimi?
Chagua au nikuchagulie mimi wa kuoa?
Chagulie.
Nikuchagulie? Nikupe nani?
Nani?
Nikupe bwana. Nikupe Lina?
Alina tayari ana mke. Ana mume wake tayari Lina.
Hapana.
Unajua kuchagua hahitaji ni kuchagulia, chagua mwenyewe. Chagua mwenyewe. Fursa ziko nyingi, Minali.
Mwarusha. Sijui. Naweza nikaoa lakini naweza ikawa hapa.
Au vipi? Bwana bless sana, asante sana kwa time yako, lakini pole sana kwa msiba.
Shukrani sana, shukrani.